Kelele moja ya magavana wetu walio hapa na sisi na viongozi wote kwa pamoja. Kwanza nataka nimshukuru His Excellency Raila Amolo Odinga kwa sababu ya kufika Pwani kuja kufanya azimio la wapwani ili tuweze kuunganisha maazimio yote ya zile region katika taifa letu la Kenya, zikiwemo kaunti 47. Na Waswahili wanasema kiongozi ni anayejua njia, akaitembea njia na akaionyesha njia. Na kweli kabisa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye ameonyesha mifano, si kiongozi ambaye amelazimisha uongozi, bali ameonyesha mifano. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, watu wa Pwani tumesimama na wewe kwa miaka yote tukiongozwa na magavana wetu, haswa aliye mstari wa mbele Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na bado hatujageuka because we believe in you. Tunaamini sera zako, tunaamini maadili yako kwa Wakenya wote kwa jumla. Waswahili husema sio wote wanaokwenda kwenye chete wana bidhaa za kuuza. Wengine huenda kwenye chete kama mabroka, lakini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana bidhaa za kuuzia Wakenya. Raila Amolo Odinga alituuzia bidhaa ya kuleta mageuzi, ya kuleta vyama vingi katika taifa la Kenya. Bidhaa tuliinunua, tukuinunua. Raila Odinga akarudi akasema lazima tulete bidhaa nyingine, bidhaa ya ugatuzi. Today mimi kama Mama Mishi, I'm proud of Mombasa County. People from Taita Taveta, they are proud of Taita Taveta, Kilifi, Kwale and even other counties kwa sababu ya ugatuzi. Na ni kwa sababu Raila Amolo Odinga ana bidhaa ya kuuzia Wakenya. Tunakuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu tunajua hiari ilishinda utumwa, na sisi watu wa Pwani tuna hiari yetu, na hiari yetu ni kusimama na Raila Amolo Odinga katika kuleta mageuzi katika taifa la Kenya. Sasa hivi Wakenya, baba, juzi na jana tunalilia mambo ya mafuta, na tunashukuru umezungumzia swala la mafuta baba, na ukasema swala hili la mafuta lazima liangaliwe ili yule mlala hoi, yule maskini aweze kujimudu katika maisha yake, kwa sababu mafuta yakipanda kila kitu automatically huwa kinapanda baba. Mheshimiwa Raila Odinga, juzi na jana tumepata watu wawili tumeteuliwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ametupatia komishna katika tume ya mambo ya uchaguzi, ametupatia komishna katika tume ya mambo ya walimu. Tunashukuru sana, lakini tunasema bado tunaomba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye wewe ni kaka yako, umwambie bado wale wa Pwani wakumbuke, watazame kwa jicho la huruma, watazame kwa imani kubwa, na tunajua unaweza. Wakenya wenzangu, juzi na jana naona kuntokea maneno ambayo hata hatuyaelewi yantokapi. Mara o sijui kuzurura zurura, mara o sijui kutangatanga, mara o, lakini sisi twasema hatutaacha mbachao kwa msala upitao. Pili, kiongozi huangaliwa kwa mifano yake, si kwa kulazimisha. Mifano ya Mheshimiwa Raila tumeiona kwa kunyanyaswa, kwa kuteseka, kwa utetezi. Leo hata yule anayempinga Raila anaweza kuongea katika jukwaa bila kushikwa na kupeleka katika chemba ya kuwa atanyanyaswa na atateswa because of one Raila Amolo Odinga. Yule yule leo anayempinga Raila Amolo Odinga anaona ugatuzi katika kaunti yake, anaweza kuleta maendeleo katika kaunti yake. Tujiulizeni jamani, huyu mwa fulani kila tunapofanya marekebisho yeye huwa in the other side of the story, the other side of the history. When we were talking about multipartyism, he was in the one party. When we were talking about Katiba, the new constitution of Kenya, he was in the no side.
When we were talking about ugatuzi ambayo ilikuwa katika katiba, he was on the no side. When we were talking kuongeza pesa kuja mashinani kupitia BBI, he is in the other side. Jamani, huyo kiongozi kweli yatutaka? Huyo kiongozi kweli yatuhitaji? Wajua hutakuwa unatupatia propaganda na utatupatia maneno ya kuzungumza. Maneno ya kuzungumza kila mtu ako na mdomo wa kuzungumza, lakini je, matendo yako ni yapi? Wakenya tusidanganywe, saa hizi ndio tunasikia oh, kuna bottom up approach. Ulikuwa katika serikali tangu 1992, katika YK92, the day ambayo pesa ya Kenya ilianguka kiuchumi, wakati ambao mtu huyo huyo alitengeza shilingi 500 feki ikasirculate katika taifa la Kenya na kuangusha uchumi wa Kenya marudufu. Leo ushasahau? Kiongozi huyo huyo alirudi akasema, mimi sitataka mambo ya katiba kuleta women representative. Leo wako hapa kwa sababu ya mambo ya ugatuzi. Leo tuko na kaunti, tunapata fedha zinakuja mashinani. Yeye alisema fedha mashinani zisije, lakini sisi leo tunaambiwa ati bottom up. Alafu ile bottom up iliyoambiwa mimi nashangaa, 'cause I believe famili nyingi hapa Kenya, ukiwa kule nyumbani, aidha mko na mkokoteni wenu ama mko na kifaa chochote cha kubebea nyasi, cha kubebea kuni na mambo mengine, lakini unaambiwa ile bottom up inatakikana, utaregeshwa pale pale ulipoanzia. Sasa hiyo bottom up ni ya nini? Mtu amesoma, mtu amegraduate, mtu yuko na mambo makubwa, anaambiwa wewe tutakuregesha pale pale katika wheelbarrow. Ati kazi ni kazi. Kama kazi ni kazi, mbona wewe unatafuta urais? Mbona wewe unatafuta urais kama kazi ni kazi? Kama kazi ni kazi, hata wewe ufanye hiyo kazi ya wheelbarrow. Hii kazi ya urais mwachie Raila Amolo Odinga na wengine kina Ali Hassan Joho na wengine wanaopigania ino kazi. Wewe uende kwa ile ile ambayo unasema kazi ni kazi. Ndugu zangu wa Pwani, sisi kila mbuyu na shetani wake jamani. Sisi mtu wetu katika mbuyu wetu wa Pwani ni Raila Amolo Odinga. Na baba, sisi ukiwa na jemedari wetu Ali Hassan Joho na magavana wengine wote walioko hapa, sisi tunakufuata kwa sababu tunakuenzi, kwa sababu you are standing with the coastal people. Ndugu yangu Abdulswamad huyo hapa aniambia wakati umeisha, lakini nataka kusema chama cha chungwa kiko imara na Uhuru Muigai Kenyatta pia yuko imara. Baba alisema infrastructure, infrastructure, infrastructure. Uhuru akapiki infrastructure, mabarabara yanajengwa, kila kitu kinajengwa, mabriji yanajengwa. Twatakaje jamani? Ndugu zangu, tusiache mbachao kwa msala upitao. Sio vyote vinavyong'ara ni dhahabu. Kipya kinyemi, lakini mujue ni kidonda.